Napenda kujitambulisha majina yangu ingawa Mheshimiwa Mwenyekiti amenitambulisha. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Veronica Charles Tea, ni mgombea wa kiti hiki cha Spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimeambatana na wageni wangu ambao ni Katibu Mkuu wa chama cha NRA pamoja na dada Jacqueline ambaye niligombea naye nafasi ya ubunge katika chama cha NRA. Yeye ni aligombea jimbo la Ilongero. Nitapenda kusema lililo nisibu na kuona kwamba nafaa kugombea kiti hiki cha spika wa bunge. Nitakapopata nafasi ama nitakapoteuliwa kuwa kama spika wa bunge, nina mambo makuu matatu ambayo natakiwa kuyafanya kama spika wa bunge. Kipaumbele changu cha kwanza, nitahakikisha kwamba ninaliweka bunge katika usawa, na bunge hili liwe ni bunge la wananchi na liwe bunge lenye sauti ya kusikilizwa na wananchi ili kuweza kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini namba mbili, nitatamani kutoa kambi rasmi ya upinzani na kuweka kambi rasmi ya majadiliano ili majadiliano haya yawe na tija na kubadilisha taifa letu na kuliweka katika umoja na mshikamano. Lakini namba tatu, ninatamani nitakapopata nafasi ya spika wa bunge nitatumia slogani inayosema taifa kwanza, vyama baadaye, nikimaanisha kwamba slogani hii imebeba ujumbe mzito sana. Endapo tutaitumia tutakuwa mfano wa kuigwa kwa sababu imebeba ujumbe mzito. Tukitanguliza taifa tukaacha tofauti za vyama, tutajenga taifa lenye usawa na taifa bora kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana ndugu Veronica, nakupa nusu dakika uombe kura.
Nashukuru sana. Samahani mwenyekiti kama nitaenda tofauti na utaratibu, lakini nilisahau kupongeza bunge hili kwa kuteuliwa na wananchi, lakini pia nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni role model wa wanawake. Amechaguliwa kwa kura nyingi na za kishindo. Hivyo mimi Veronica amenipa nguvu za kusimama mahali hapa na kujiona kwamba naweza. Waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaombeni mniamini, naombeni kura zenu.
Asante sana ndugu Veronica. Sasa ni zamu yenu waheshimiwa wabunge, kama kuna mtu mwenye swali anyoshe mkono. Mheshimiwa Ndumbaro, Dr. Ndumbaro, ala, unanyosha mkono tu. Hakuna swali eh? La pili, la tatu. Asante sana ndugu Veronica kwa maelezo yako. Unaweza ukatoka nje, tumuite mtu mwingine.